Habarini za asubuhi ndugu wapenzi wa Tanzania, karibu sana katika channel ipendayo ya Ngosha TV. Basi siku ya leo, siku ya Jumatatu tarehe 30 mwaka 2019, tunakuletea kuweza kukujuza yale yaliyojiri katika magazeti ya Tanzania katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Katika kurasa za mbele na za nyuma magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Basi tukianza na gazeti letu la Ijumaa, gazeti la Ijumaa linasema kwamba katika kurasa za mbele kwamba zawadi za birthday yake, magari mawili ya Wema ya Wazengwe. Maizumu atoboa siri yake na waziri mkuu. Serikali yatoa tamko uraia wa watoto wa Diamond. Msanii avunjika mgongo kimaajabu. Nola amesahau kama alikuwa star. Gazeti la Ijumaa ya kurasa za nyuma zinasema kwamba King Bae avunja ukimya. Twende gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kurasa za mbele zinasema kwamba kwa Simba hii mtanuna sana, Kagere Shiva wamaliza biashara mapema. Twende gazeti la Mwanaspoti kurasa za nyuma zinasema kwamba aondoka Guardiola aletewa mtu City. Twende gazeti la Bingwa kurasa za mbele hapa nasema kwamba Kagere Miraji kambali nao. Rwanda Mina ampa mbinu za hel ni za kuhakikisha Yanga inatusua kombe la shirikisho. Twende gazeti la Bingwa kurasa za nyuma inasema kwamba Neymar mashabiki PSG kama demu tu. Kante arudi mzigoni. Weka tuweke, Man United wanatamba rekodi, Arsenal wao mwendo kasi. Twende katika gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa za mbele zinasema kwamba Kabudi duniani imetuelewa. Kabudi dunia imetuelewa. Majaliwa asweka Rupango kamati nzima ya maji. Twende katika gazeti la michezo kurasa za nyuma anasema kwamba Simba kanyaga twende. Barua U20 ya tinga nusu fainali CECAFA. Arsenal United ni kifo leo. Twende gazeti la Mwananchi kurasa za nyuma zinasema Makonda aibua jambo jipya Dar es Salaam. Madereva wa zamani wa DC Kilolo wazungumzia vituko vya bosi wao. Twende gazeti la michezo kurasa za nyuma anasema kwamba mtoto wa Kagere ligi kuu pisha njia. Diamond ashindwa kupanda mlima Kilimanjaro. Makame afunguka bao la kujifunga Yanga. Twende katika gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa za mbele anasema kwamba Makonda azuia mawaziri da. Makonda azuia mawaziri da. Chadema yazindua mkakati kupata kula za wanawake. Twende gazeti la michezo kurasa za nyuma, Zehel afungua njia makundi CAF. Simba inajipigia tu, Kagere Miraji washika usukani wa kuchana nyavu. Shuti la Ndemla nusula lizue jambo. Twende gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mtanzania nasema kwamba kurasa za mbele, Makonda awapa ujumbe mawaziri. Makonda awapa ujumbe mawaziri. ACT ya muandaa Maalim Seif urais Zanzibar. China yampa tuzo ya heshima Dr. Salim. Twende gazeti la Mtanzania michezo kurasa za nyuma inasema Snoop Dogg Dogg afiwa na mjukuu wake. 1000 kushiriki tamasha la Mwalimu Nyerere. Simba moto hauzimiki. Zahel aibuka na jipya Yanga. Twende gazeti la Majira kurasa za nyuma zinasema kwamba kishindo uchaguzi. Kishindo uchaguzi. Serikali yaagiza waliokula fedha za maji wakamatwe. Mhandisi Sanga atoa wito kwa wakandarasi wa maji. Waziri Karuki ampa Dangote wiki moja kuwasilisha ripoti. Askari raia mbaroni kwa ukatatishaji fedha. Twende Kurasa za nyuma gazeti la Majira upande wa michezo linasema kwamba Simba yaendeleza ubabe kanda ya Ziwa. Yanga yamsubiri kwa hamu mpinzani wake Shirikisho. Tena katika gazeti la Uhuru, gazeti la Uhuru kurasa za mbele yaliyojiri siku ya leo, DPP ajichimbia kutegua fumbo saa 168 za JPM. Lugola abuni mbinu kudhibiti ujambazi. Dr. Mahinga atoa tahadhari upotoshaji. Twende gazeti la Uhuru kurasa za nyuma upande wa michezo inasema kwamba raha zaendelea Simba. Raha zaendelea Simba. Tambo za Zehel za hamia shirikisho CAF. Posho wachezaji pasua kichwa. Twende gazeti la Mtanzania sauti ya watu kurasa za mbele inasema kwamba Dr. Salim atunikiwa nishani. Simba FC moto ni ule ule. Zito akanyaga akataa toba ya JPM. Nguzo 60 za umeme za chomwa moto Lindi. Batiku acheni ukuwadi kumtetea rais. Twende gazeti la Mtanzania Daima kurasa za nyuma upande wa michezo, Ngorongoro ya tinga nusu fainali CECAFA. Moto ni ule ule, hao ni vijana wa Simba. Twende katika gazeti la Rajiji. Rajiji kurasa za mbele anasema kwamba Fatuma jitokeze utubu kosa lako, ashauriwa kumwomba Rais Magufuli. Ni ushauri wa mwanaharakati huru wa Zanzibar, asema kukosoa uteuzi wa AG ni kumkosea rais. Majaliwa aagiza vigogo wakamatwe. Twende gazeti la Rajiji upande wa nyuma, upande wa michezo, nasema kwamba Rwandamina akili Yanga ni ngumu, Simba inakanyaga popote, yapiga biashara 2-0 Kagere jana na leo. Twende gazeti la Rajiji. Rajiji kurasa za mbele hapa zinasema kwamba Fatma ajitokeze, Fatma jitokeze utubu kosa lako. Nashauriwa kumuomba radhi Rais Dr. John Pombe Magufuli. Twende gazeti la The Echo. The Echo kwa siku ya leo tuna ukurasa wa nyuma. Ukurasa wa nyuma The Echo unasema kwamba Dembele falls injury again. Dembele falls injury again. Ndugu mpenzi mtazamaji, haya ndiyo magazeti ya leo yaliyoweza kujiri siku ya leo hapa hapa kwa Ngosha TV unaweza kupata magazeti yote haya. Usiache unapoangalia kando ya simu yako kuna kitufe hapo chekundu kimeandikwa neno subscribe kwa Kiswahili, kwa Kiingereza, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Ukiweza kufuatilia hapo ukabonyeza, utakuwa ni wa kwanza kuweza kupata taarifa zote ambazo zimejiri nje na ndani mwa Tanzania.